Yaani mama, mbona uko hivi? Pole pole, njoo. Nyamaza, nyamaza, usilie, nyamaza, nyamaza.
Shikamoo.
Marhaba. Ah, ni wewe. Mbona saa hii?
Si mimi ni huwa naosha vyombo hapa kwako.
Najua hilo. Ndiyo, kuna tatizo?
Ndiyo, liko tatizo.
Naam.
Mimi kule nyumbani niko na mdogo wangu, ni mgonjwa.
Charo.
Ndiyo.
Pole mama. Pole. Pendo amekutuma?
Hapana, maana hata yeye hapo alipo amechanganyikiwa, ndio ikabidi nijiongeze.
Mwambie Pendo aje yeye.
Lakini si ni mimi mwenye huwa naosha vyombo.
Wewe unajua Pendo anadaiwa ngapi?
Sijui.
Sasa mwambie Pendo aje yeye. Mimi ni chifu mganga. Kwa mzee mganga ndio kuna pesa, eh? Mwambie ajiongeze. Sawa sawa. Chifu mganga, takufa wewe, takufa. Chifu mganga oh, amekuja kuosha vyombo, nipeane pesa tu bure. Pesa ya chifu mganga haipeani bure, mwambie ajiongeze.
Samahani mama,
Vipi, kulikoni?
nilikuwa naomba unisaidie na hela kidogo.
Pesa? Unaona mimi nina kisima cha pesa ama nina mtu wenye watu wa pesa ukiushika ukitukusa hivi pesa zaanguka?
Nipe hata kama ni mkopo.
Wewe unaona mimi nina kisima chenye naweza chota maji nikikupa pesa? Na kisima cha pesa mimi? Ah, ulishatuma tayari na Pendo. Yule mtoto mpumbavu yatima mjalaana ndo kashakutuma uje uniambie mimi wataka pesa. Sina pesa mimi.
Ni kuhusu Charo mama.
Charo gani wewe, usinichezee akili mimi. Mimi najua ni yule malaya mtoto baladuli yatima yule Pendo na kashakutuma uje uchukue pesa zangu kimpelekea.
Lakini Pendo hajui kama mimi wanakuomba pesa mama.
Pendo hajui kama anakuomba pesa mama. Pendo ni mtu mzima pale alipo. Pale alipo ni mtu mzima na yajua kitu gani cha kufanya ndo apate pesa bila ya kuchoka.
Lakini mama,
Lakini mama, sina pesa bana wewe. Michuma bana wewe. Mimi nachoka mimi wewe. Nafanya kazi mimi nachoka. Sina pesa ya kuchezea.
hivi wewe kweli ni mamangu wewe?
Si mamako mimi babu yako. Si unaona mimi nina ndevu? Nina ndevu mimi? Mimi nina ndevu. Mimi si mamako, mbabu yako. Mbabu yako uko kuzimu ama mbabako. Mshenzi wewe. Unaona mimi nina pesa mimi? Na kisima cha pesa mpaka nataka pesa mimi. Nikopesha, una pesa, unakopesha utalipa, una kazi gani wewe hapo ulipo?
Sikia wapi kuhusu ile pesa? Maana hii hali ninavyoiona tunaelekea pagumu.
Rodi,
No.
naomba unikopeshe mkopo.
Sawa, haina shida, lakini utalipa kivipi?
Utasema wewe maana napika, nafua, naosha vyombo.
Okay, sawa, haina shida, lakini ni how much?
Ni 30K ndo yahitajika, lakini kwa haraka nataka 15,000 ili Charo aweze kwenda hospitalini.
Okay, sawa, haina shida, lakini ujue kuanzia leo utakuwa mpenzi wangu hadi umalize.
Dada, dada.
Unanisikia ninachokwambia?
Ndiyo, nakusikia.
Chifu aliniambia uende, pesa zipo. Alafu nyinyi ni watu wazima. Dada, mbona unatabasamu? Kwani kuna nini kati ya wewe na chifu?
Beki, acha umbea. Haya ni mambo ya watu wazima. Mwanzo nenda kamwangalie Charo ndani kama ameamka.
Sawa, ila mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Beki, nimekwambia utoke.
Na ulipata balance?
Hapana, mama alisemaje?
Hata nina wasiwasi naye kwa kweli. Sijui kama ni mamangu.
Acha tu, acha nikaongee na daktari kiasi.
Basi sawa. Basi sawa. Mi acha nikuache.
Shikamoo baba.
Ba Salma.
Baba, nikuulize hivi, kazi yako wewe kama chifu hasa ni nini? Baba, naongea na wewe.
Ni nini Salma?
Ndio nakuuliza wewe kama chifu kazi yako hasa ni nini?
Mbona unaniuliza maswali ya kunichezea akili wewe? Hunioni nina kazi nafanya?
Nakuuliza na sababu zangu.
Kazi ya chifu ni kuelekeza wananchi katika njia zinazostahili. Kwani hujui kazi ya chifu wewe?
Swadakta. Hivi baba, ushawahi niketisha mimi ukanikanya kuhusu tabia zangu? Hivi unavyojishaua na kujisifu mbele yangu kuhusu wanawake, wategemea tabia zangu zitakuwa ni zipi? Mimi ni malaya baba.
Unamaanisha?